Waletea udondozi wa vichwa vya habari ambavyo vimepewa kipaumbele katika magazeti ambayo yametufikia hapa studio asubuhi ya leo, na moja kwa moja naungana na Rainfred Masako ambaye yuko tayari kabisa kuweza kutudondolea magazeti asubuhi ya leo. Rainfred Masako, habari za asubuhi?
Nzuri Abdalla, habari yako?
Mimi si jambo na nimeamka salama salmin, na tunaendelea. Sehemu yetu ya kwanza imekamilika na tunaingia katika sehemu yetu ya pili sasa, katika vichwa vya habari ambavyo vimepewa kipaumbele katika magazeti asubuhi ya leo.
Sasa
Hebu tuambie magazeti yanasema nini asubuhi?
Abdalla, kwa kweli magazeti kwa ujumla mengi yake yameongoza juu ya habari ambayo imeandikwa huko katika magazeti ya Ulaya kuhusiana na WikiLeaks. Gazeti la Nipashe linaandika Hosea Ang'aka alia na gazeti la nchini Uingereza lililomnukuu ni kuhusu msimamo wa rais dhidi ya mafisadi. Mateso ya umeme kuendelea. TANESCO yatangaza mgao kuendelea. EWURA yaridhia gharama kupanda. Na vile vile ziko habari za ruzuku, CCM milioni 800, Chadema milioni 200 na CUF milioni 117. Gazeti hili limepambwa na picha kubwa ya Mheshimiwa Edward Hosea. Vile vile gazeti la Tanzania Daima. Tanzania Daima pia yaandika Hosea amlipua JK, asema anaogopa kugusa ufisadi wa vigogo, adai maisha yake yako hatarini. Arusha yapata mamea wawili, mmoja wa Chadema mwingine wa CCM, wote kuanza kazi katika ofisi moja leo. Na vile vile umeme bei juu, mgao waendelea. Hali kadhalika katika gazeti hili kuna picha ya Rais Kikwete, Edward Hosea na Mheshimiwa Benjamin Mkapa. Katika gazeti la Majira nayo inaongozwa na habari hiyo hiyo, Kikwete Hosea watajwa WikiLeaks. Hosea adaiwa kumchongea Kikwete Marekani ni kuwa anakwepa kushtaki mapapa na rushwa. Serikali ilaani vurugu Ivory Coast. Huu ni wito kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na wanafunzi UDOM wakamatwa kwa mgomo. Mwaka mpya umeme bei juu. Hili ni gazeti la Majira ambalo nalo pia katika ukurasa wa kwanza umepambwa na picha ya Edward Hosea na Rais Kikwete. Gazeti la Uhuru, naibu meya Arusha awekwa kitimoto. Hiyo inasema iko ukurasa wa 4 ndani. Lakini umeme wazidi kupaa, wapanda kwa asilimia 18.5. CTI waeleza kutofurahishwa, wananchi waingiwa hofu. UDOM wagoma, hao ni wanafunzi wa huko Dodoma. Na Maige awavaa vigogo TANAPA, akemea ufujaji wa fedha, atangaza vita dhidi ya majangili. Hilo ni gazeti la Uhuru. Baada ya magazeti hayo, tuingie katika gazeti la Kiingereza. Nililo nalo hapa ni gazeti la The Guardian. Gazeti la The Guardian linaongoza na lenyewe na habari hiyo ya Hosea. Inasema Hosea akana kusema ya kwamba rais yuko na ana aibu, aibu imewekwa katika mabano, ana aibu na masuala ya rushwa. Vile vile katika gazeti hili yaandika juu ya kupanda kwa gharama za umeme mwezi ujao na kwamba inapanda kwa asilimia 18.5. Vile vile kuna wito hapa kutoka kwa Profesa Shivji. Profesa Shivji anasema tunahitaji Tanzania mpya. Hili ni gazeti la The Guardian ambalo limepambwa na gari hili la magereza ambalo kuna maaskari wa magereza pembeni wakiwasihi hao watu ambao wanatakiwa washuke katika gari kuingia mahakamani, lakini waligoma. Ni gazeti la The Guardian la leo, tukio lililotokea jana. Baada ya hapo, mpenzi mtazamaji, sasa tuingie katika zile kurasa za michezo, na kurasa za michezo na zenyewe zina habari mbalimbali, lakini zaidi zinatawala habari zinazohusu Simba na Yanga katika michuano ya Afrika. Haya, tunaanza na Nipashe. Nipashe inasema Simba Yanga zategwa Afrika, zapangiwa TP Mazembe, El Hadud zamwagiwa vifaa vya milioni 70, na vile vile Stars kuivaa Misri Januari 5.
Hili ni gazeti la Nipashe, na vile vile kuna habari Uhuru aenda kutibiwa India. Ana tatizo la goti huyu mpenzi mtazamaji, hivyo anaenda kutibiwa huko India. Vile vile katika gazeti la Tanzania Daima, Simba Yanga zang'arishwa, Stars ya aliko Misri, Poulsen kuanza kibarua na wenyeji Kenya, Uganda, Sudan nazo ndani. Kaburu Uhuru wa kwea pipa kwenda India. Hili ni gazeti la Tanzania Daima, michezo hivi leo Desemba 21. Tuje katika gazeti la Majira. Majira inasema AFC Leopards kuzinoa Yanga na Simba. TBL yazing'arisha Yanga na Simba, na Uhuru Selemani apa India. Hiyo ni safari ya kwenda katika tiba yake. Ni gazeti la Majira leo Desemba 21. Tuje katika gazeti la Uhuru, Simba kuivaa TP Mazembe ni katika michuano ya Afrika. Yanga yapangiwa wa Ethiopia, timu za Zanzibar zapewa wa Kongo. Uhuru Selemani kutibiwa India, na Yanga Simba zapewa vifaa. Kuna picha hapo za makabidhiano ya vifaa ambavyo Yanga na Simba vimekabidhiwa jana. Na katika gazeti la The Guardian kama ilivyo kawaida, lenyewe huwa linatoka na toleo maalum la michezo na burudani, na kwa ukurasa wake wa mbele linazungumzia juu ya lalamiko la kocha Mourinho, na hilo anazungumza sasa kocha wa Valencia kwamba lalamiko hilo la huyu Mourinho ni kilio cha mtoto. Haya, baada ya hapo nyingine ni kuna sifa tu amepewa hapo kwa hao walioshinda katika michezo ya wazi ya huko Afrika ya Kusini. Na baada ya hapo basi nyuma yake kuna TP Mazembe yaikaribisha Simba, yaikaribisha inawekwa katika mabano, ni katika ule mpambano katika hilo kombe la Afrika. Na vile vile Cricketers, klabu ya Cricketers ya Gymkhana yashinda. Hizo ndio habari zinazoongoza katika gazeti hili la The Guardian hivi leo Desemba 21. Kwa ujumla, Abdalla, hizo ndio habari zilizomo katika magazeti yetu kwa leo.
Kuangalia zaidi hapo nimeona kwa upande wa michezo nimeona Simba kwa kawa vinara wa Afrika ambao waliingia fainali ya klabu bingwa za dunia wakapigwa 3-0 na Inter Milan. Samba walitoa wakapiga 2.
Sawa kabisa.
Mambo yalikuwa ni mazito kwa kweli. Sasa wanakuja na hasira hiyo, sijui hali itakuwa vipi. Lakini zaidi hii kupanda kwa umeme kwa asilimia 18.5 na EWURA tayari imekwisha bariki hilo. Sasa sijui hii inaleta picha gani kwa mwananchi wa kawaida, na mgao tunaambiwa bado utaendelea.
Na ndio hicho kilio. Sasa unajua tunakuwa katika danadana sana kuhusu mgao huo. Kwanza tuliambiwa mgao hakuna tena, na hasa baada ya mheshimiwa waziri kwenda kutembelea katika mtambo wa uzalishaji wa umeme kwa njia ya gesi na tukaambiwa sasa mgao tena basi, lakini tena ndo mgao ukawa unakuja kinyemere nyemere na kadhalika, yani ni utata mtupu. Sasa tena na gharama kupanda, sasa ni ngumu sana kuelewa hiyo.
Uchumi wa wananchi na uzalishaji sijui utakuwa vipi. Hebu tusubiri tu.
Na ndio maana CTI ina kilio kikubwa sana kuhusu swala hilo, kwa sababu wao kwa kweli uzalishaji wao unategemea sana umeme.
Asante sana Rainfred.
Yeah, asante sana.
Naam. Mtazamaji wa ITV, mpaka hapo ndo tunakamilisha kipindi chetu cha Kumekucha, sehemu zote mbili, sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza tulikuwa na Dr. Musika Kandole. Vile vile tulizungumzia masuala mbalimbali kuhusiana na utoaji wa huduma za afya. Na moja kwa moja hapa tulikuwa na udondozi wa magazeti katika sehemu yetu ya pili na Rainfred Masako. Mimi ni Abdallah Mwaipaya, asanteni sana kwa kuwa nasi na tunawatakia utazamaji mzuri wa yale yote yanaendelea hapa ITV.